Naam, tuangazie matukio kwenye magatuzi mbalimbali ambapo waziri wa usalama Kithure Kindiki amewaagiza maafisa wa polisi kutumia silaha zao kujikinga dhidi ya wahalifu. Akizungumza katika kaunti ya Meru, Kindiki amesema wahalifu hawataruhusiwa kuwajeruhi au kuwaua maafisa wa polisi pamoja na kuwanyanyasa wananchi. Kindiki aliongeza kuwa serikali itatumia mbinu zozote zile kukabiliana na wezi wa mifugo pamoja na ujambazi nchini. Taarifa hii mtazamaji na nyingine zaidi ni katika mseto wa taarifa za magatuzi.
Kindiki aliyekuwa amehudhuria hafla ya kuchanga fedha katika shule ya upili ya Kunene kaunti ndogo ya Tigania Magharibi alisema serikali itakabiliana vilivyo na wezi wa mifugo, huku akiwashauri maafisa wa usalama kutumia silaha zao kujilinda pamoja na kuhakikisha usalama kwa Wakenya na mali yao. Wakati huo huo, viongozi kutoka eneo la Magharibi wameshauriwa kumuunga mkono Cleophas Malala kuchukua nafasi ya katibu mkuu wa chama cha UDA katika uchaguzi mkuu wa chama hicho unaotarajiwa tarehe 9 mwezi Disemba.
Sisi kama wanachama wa UDA hapa Kakamega tunasimama na ndugu yetu Cleophas Malala, yeye kama Secretary General. Yeye alipatiwa katika acting capacity, na sisi tarehe 9 sisi kama Kakamega tutasimama kuconfirm yeye kama Secretary General.